Tunaingia kipengele cha nne kwenye first order differential equation. Cha nne kinasema integrating factor au IF kwa kifupi. Sasa hii integrating factor ni nini? Integrating factor, this is the differential equation of the form dy dx plus py is equal to q. Hapa pana y, hapa pana y. Sawa, hapa pana x. P na Q ni nini? P na Q are function of x or constant. Akisema function of x or constant na maana gani? Kwamba P is either labda ni 2x square au P is equal to 2. Q is equal to labda 6x au Q kama ni constant inaweza ikawa 3. Ya, hiyo ndo maana yake. Kwa anasema solve example 1, solve the differential equation x squared y dx plus 2xy is equal to cos of x. Yeah. Sasa hiyo tunaisolve vipi? Cha kwanza tunaandika solution given x squared y dx plus 2xy is equal to cos x. Cha kwanza hapa tutakachokifanya inabidi tuangalie hapa amefanyeje mpaka kupata hii part ya kwanza hii. Hiyo ndo ya muhimu. Labda nikukumbushe tu, kwa mfano mwanzo tulikuwa tunasema y is equal to ux, tuna differentiate hii with respect to x, yani dy dx inakuwa sasa na nini? Tuna keep constant u, tuna differentiate x inakuwa dx over dx plus, alafu tuna keep constant x, tuna differentiate u inakuwa du over dx, lakini dx na x inakuwa ni moja, kwa hiyo ndio maana inakuwa u plus x du dx. Sawa bwana. Kwa hiyo d dx ya y, y ni nini? Y ni ux. Kwa hiyo d dx ya ux imetoa hiki kitu. Kwa hiyo kumbe tunajua kwamba kukiwa na product unavyo differentiate unazi add. Kwa hiyo hii addition ambayo inatoka hapa inatokana na hii product wakati una differentiate. Kwa hiyo hapa pana addition. Hebu nijaribu kuirudisha nyuma kabla haijakuwa hivi, kwa sababu mfano hapa hii dy dx ndo kama hii hapa du dx, na hii x ndo kama hii x square, na hii u ndo kama hii hapa. Sasa tunataka tuirudishe hapa, irudi huku kwenye d dx. Je, mwanzoni ilikuwaje kabla hii plus haijatokea? Yani kabla haja differentiate ilikuwaje? Maanake hili inaonekana ni zao la kudifferentiate. Sasa tuiangalie kwamba kabla kudifferentiate alifanyeje. Tutasema d dx, mimi nitaichukua ex square nitaiweka hapa. Sasa hapa anaonekana ali keep constant x square aka differentiate y ikawa dy dx. Kwa hiyo ali differentiate y. Sasa kama hii hypothesis yako ni kweli, itabidi baada ya plus na yenyewe iwe kweli. Haya, sasa hivi si keep constant x. Let's say amekuja ku keep constant y. Hii hapa ame keep constant y, ata differentiate x square atapata 2x. Kweli amepata 2x ambayo ni ka keep constant hii, ka differentiate x square apata 2x. Kwa hiyo kumbe ukidifferentiate hii hapa utapata, uta keep constant x square, uta differentiate y itakuwa dy dx, uta keep constant y, uta differentiate x itakuwa ni 2x dx over x, could be over dx. Hii inakatikaga huwa tu hata hatuna muda wa kuiandika. Kwa hiyo hii 2x ni sawa na kusema tu 2xy. Kwa hiyo ni sawa na kusema tu 2xy. Kwa hiyo ni kweli kwamba ukidifferentiate d dx ya x square y unapata hiki kitu. Kwa kifupi tunaweza kusema hivi kwamba hii ni sawa na kusema hivi d over dx ya nini, ya x square ame differentiate y, sawa sawa. Hapa pote tumepamaliza sawa na cos x. Sasa hapa tuta separate the variable, nitasema d ya x square y sawa na cos x dx. Nitaweka integral, nitaweka integral. Hapa niki integrate nitapata x square y sawa sawa. Kule nitatulia kwanza, nataka nikwambie hapa kwa nini nimepata hii. Ukiintegrate dx, umeona hii x baada ya d kuna x, unapata x, sio? Lakini ukiintegrate kitu chochote ambacho kitakuwa kwenye bracket baada ya d, kwa mfano x square y, itakuwa ni hiki hiki kitu, kwa sababu hiki ni sawa tu na hii x iliyokaa hapa. Kitu kilichokaa baada ya d Ni x na hapa ni x square y. Unaichukua yote kama ilivyo unaiweka hapa. Ndicho nilichokifanya. Sasa ninapokuja hapa najiuliza alidifferentiate nini kupata cos x? Maana yake ndio itakuwa jibu la hii integration. Kwa sababu integration ni kinyume cha differentiation. Kwa hiyo alidifferentiate nini kupata cos x? Alidifferentiate sin x. Kwa hiyo itakuwa sin x plus c. Kwa hiyo hapa itakuwa y sawa na sin x plus c over x square. Kwa hiyo swali letu linakuwa limeisha hapo, where c is a constant. Example 2 kwenye integrating factor anasema solve the differential equation 1 over x dy dx minus y over x square is equal to sec square x. Kwa nitasema solution given. Nimepewa nini? Nimepewa 1 over x dy dx minus y over x square is equal to sec square x. Kwa cha kwanza hapa nitakachokifanya nitaangalia kitu kile kile ambacho nimekifanya kule, kwamba hapa ni 1 over x dy dx, nitasema d over dx. Je, 1 over x ali keep constant, aka differentiate y, na angalia je huku kweli. Baadaye baada ya ku differentiate y aka keep constant y, hii hapa differentiate 1 over x. 1 over x ukidifferentiate ni sawa na x minus 1, itapanda huku itakuja italeta minus 1, ndio hii hapa, alafu itashuka chini itaongezeka itakuwa x square. Ndicho hiki kitu kilichotoka hapa. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, ni kweli kwamba 1 over ukidifferentiate d dx 1 over x times y ni sawa sawa na hiki kitu chote hiki. Kwa hiyo hii itakuwa sawa na sec square x. Kwa hiyo nitasema kwamba d ya 1 over x y is equal to sec square x dx. Nitaweka integral, nitaweka integral. Hapa itatoa 1 over x y. Sasa ukiintegrate sec square x dx lazima ujiulize alidifferentiate nini? Alidifferentiate tan ya x. Kwa ni tan ya x plus c. Kwa hiyo itakuwa y sawa sawa na x tan of x plus c. Sasa hii utasema where c is a constant. Na swali letu litakuwa limeisha hapo kwamba y is equal to x tan x plus c. Tunaingia example 3 kwenye integrating factor inasema solve the differential equation y square plus 2xy dy dx is equal to 1 over x square. Kwa nitaandika solution given. Nini nimepewa? Nimepewa y square plus 2xy dy dx is equal to 1 over x square. Kwa cha kwanza hapa cha kuangalia ni hapa kujua ali keep constant ni differentiate nini. Tumchukue huyu hapa kwamba tunaweza hata tukamchukua huyu kwamba d dx, kwa sababu hapa sipana plus, sawa, hata pangekuwa na minus pia tungetumia ile ile tu product rule ya kwenye differentiation, kwamba hapa inaonekana ali keep constant y square aka differentiate x, kwa sababu dx over x ni moja, ndio maana uioni hapa. Kwa hiyo differentiate x. Umeona, keep constant y square aka differentiate x. Je, tuangalie plus, Aka keep constant x aka differentiate y ikatoa 2y, ndio hii 2y dy dx, kwa sababu alikuwa ame differentiate y, ndio maana imetoa dy dx. Kwa ka keep constant x hii hapa, aka differentiate y ni 2y, 2y dy dx sawa sawa na 1 over x square. Sasa hapa tuna separate the variable kwamba d ya y square x is equal to dx over x square. Kwa kilichopo hapo ni kwamba utaweka integral, itakuwa ni d ya y square x integral sawa sawa na x minus 2 integral dx. Hii nimeipandisha juu imekuwa na negative. Kwa hapa kitachotokea itakuwa ni y square times x sawa sawa, hapo itakuwa ni x negative 1 over negative 1, kwa sababu ukiintegrate hii inakuwa negative 1 over negative 1, yani plus 1 plus 1 plus c. Kwa hiyo hapa itakuwa sawa na y square x sawa sawa na negative x power 1 power negative 1 plus c.
Sasa kwa haraka haraka hapo hii c utaigawanya huku. Ukigawanya huku c itakuwa hivi. Ukigawanya c italeta majibu yafuatayo kwamba y square sawa sawa na hapa itakuwa 1 over x square plus c over x. Hii ndio itakuwa jibu lake. Sawa? Na utaistate kwamba hii c ni constant. Kwa hiyo where c is a constant. Yeah, kwa sababu hili swali linaishia hapa hapa, ndio maana nimeenda hivi kwamba unaitoa hii kwamba y square sasa unaigawanya hapa hapa, inakuwa na minus hapa kwa sababu kuna minus y square minus 1 over x square plus c over x. Kwa swali lako litakuwa limeishia hapa. Example 4. Solve the differential equation x dy dx plus 2y is equal to x square. Solution given. Bado tupo kwenye integrating factor. Kwa hiyo nimepewa nini? Nimepewa x dy dx plus 2y is equal to x square. Hapa inavyoonekana kwamba nitafanya kwamba d dx ali differentiate nini? Ali keep constant y aka differentiate, keep constant x aka differentiate y. Upande huu sawa mpaka hapa. Je, hapa plus sasa sika keep constant x, sasa hivi ata keep constant y, akidifferentiate x itabaki moja. Hii mbili inatoka wapi? Tatizo hilo kwamba hii mbili inatoka wapi? Sasa hapa inavyoonekana hii x ilikuwa labda ni x square, kwa sababu kama ilikuwa ni x square ukidifferentiate x square ndo utapata mbili. Umeona? Ehe, kwa hiyo hii ili kuifanya yani uweze kuintegrate vizuri kwa kutumia hii principle ya product rule inabidi uongezee x. Kwa hiyo tunaongezeaje x? Kwa hiyo tutasema hivi, sababu imesha fail hadi hapo, nitasema multiply by x both sides. Multiply by x on both sides. Kwa hiyo nitazidisha, nitasema x dy dx plus 2y is equal to x square times x. Yeah, utazidisha huku na huku kwamba hii x unaweza ukaikata ukaikata, ujaribu maana. Kwa hiyo itakuwa ni x square dy dx plus 2xy sawa sawa na x cube. You see kwamba sasa hapa tukisema d ya dx ya nini, ali keep constant x square aka differentiate y, good, hapa hatuna matatizo. Twende plus ata keep constant y, ata differentiate x square, akidifferentiate x square anapata 2x, kweli imebalance, kwa hiyo hamna shida. Kwa hiyo d dx x square y is equal to x cube. Kwa hii sasa ndo tuta integrate. Kwa hiyo nitasema kwamba d over dx ya x square y is equal to x cube. Kwa hiyo nitasema d ya x square y is equal to x cube dx. Nitaweka integral, nitaweka integral. Kwa hiyo itakuwa ni x square y is equal to x power 4 over 4 plus c. Kwa hiyo itakuwa y sawa sawa na x power 2 over 4 plus cx power negative 2, kwa sababu nimeigawanya hapa, imepanda tu juu, hapa nimeipunguza. Kwa hiyo hapo nita state where c is a constant. Kitu kimoja naomba ukijue hususan hapa kwamba wewe ulivyoingiza hii x ikakuletea x squared y dx plus 2xy sawa na kile kitu, ukaweza kuipata hapa kwamba x squared y dx plus 2xy is equal to x cube. Sasa ulivyochukua d dx kwamba ali keep constant x square aka differentiate dy dx, baadaye aka keep constant y aka differentiate x square ikatoa 2x. Yani jibu litakalotoka hapa kwamba hata ukimpa mtu hebu nisovie hiki kipengele d over dx x square y, itoe hiki kitu mpaka hapa. Unaona hapa? Yani kama mtu ukimpa hili swali hili, Isipotoa basi huwezi ukaendelea na step zile za kule, huwezi kabisa. Yeah, inabidi tu uhakikishe inatoa hiki kitu. Sasa what if ukakutana na swali ambalo hujui uingize x, kwa sababu umeambiwa ni ya q na p ni function of x, haujui labda uingize x au uingize constant mbili au uingize exponential. Maana function za x zipo nyingi. Kuna function labda uingize e power x au uingize e power negative 2x au uingize e power x square, labda hapo uzidishie. Kwa hiyo there must be a formula. Ehe, kwa hiyo formula gani hiyo? Formula ambayo tunaizungumzia hapa, itabidi tutengeneze mazingira kama haya kwamba hii equation haiwezi kutengeneza hiki kitu, haiwezi kutengeneza hiki kitu. Kwa hiyo kama haiwezi kutengeneza hii, basi sisi tunaiforce itengeneze kutokea mule ndani ya hiyo equation, ndipo tutaweza tukapata formula ambayo itatuonyesha kwamba hapa tuna multiply kwa x au tuta multiply kwa y au tuta multiply kwa e power x. Usijali, nitakuelekeza vizuri unielewe kwamba ninamaanisha nini. Ya, kwa hiyo nitasema tu nitasema consider kitu kifuatacho. Kwanza kabla ya kufika hapa, labda nikwambie kwamba kama equation tukaiona kama hii hapa, kabla ya kumultiply hapa, hii equation tutasema this is not exact. Kama yani kwamba is not exact, maana yake ni nini? Kwamba hii hatuwezi tukatoka nayo moja kwa moja kwa level mpaka kufika hapa bila kumultiply na kitu chochote. Kwa hiyo kama equation unaweza ukatoka nayo moja kwa moja bila kuzidishia kitu chochote. Kwa mfano kama maswali ya nyuma, zile equation zote ni exact. Lakini kama unabidi umultiply na kitu fulani, hiyo equation sio exact. Kwa mfano hii ilikuwa lazima tu multiply na x. Sasa kule kumultiply na x ndiko kunaifanya equation ambayo ilikuwepo mwanzo kwamba hii sio exact. Imebidi iwe exact mpaka tu multiply na x. Na kuwa exact maana yake unaweza ukatoka moja kwa moja. Kutoka moja kwa moja maana yake uweze kutengeneza product rule ya differentiation ambayo ni hapa. Sasa inabidi unote hiki kitu, sawa? Consider tunataka tutengeneze equation ya integrating factor kujua kipi nikizidishie, kwa sababu ile x tuliyoizidishia pale mwanzo ile tunaweza ukaita ni integrating factor. Lakini sasa kama nilivyosema, tutajuaje? Labda sasa hivi tunazidisha kwa x au e power x, tunajuaje? Kwa hiyo inabidi tutengeneze a certain formula ambayo itatuambia hapa tutazidisha kwa x au nini. Kwa hiyo consider ile equation ya mwanzo ambayo inasema dy dx plus py is equal to q. Hakikisha hapa pana y, pana y, alafu pana x. Kama hapa ni z na hapa pana z, t na hapa t. Kwa hiyo hii mimi nitaita equation 1. Sawa? Sasa hii nitasema multiply kama nilivyosema mwanzo tu kule, multiply by hx on both sides of the equation, on both sides of the equation, where h of x is the integrating factor, is the integrating, your h of x is the integrating factor. Kwa hiyo mimi katika equation hii nimeita namba 1, dy dx py is equal to q, nitaizidisha na h of x. Yaani kama pale mwanzo nilivyozidisha x, kwa hiyo nitaiingizia mpaka mwisho kule. Kwa hiyo nitasema kwamba dy dx plus py is equal to q, nitaizidisha sana h of x. H of x nitaizidisha hapa dy dx plus py Is equal to q h of x, sio? Kwa hiyo hii na hii nikiingiza hapo itakuwa ni h of x dy dx plus p y h of x sawa sawa na q h of x. Hii nitaita equation ya pili. Yaani hii ni kama ile x tuliyoizidishia kwamba ilikuwa ni x dy dx, kwa sababu pale mwanzo kama unakumbuka tulivyoingiza hapa, umeona? Angalia tulivyoingiza imekuwa x square, kwa hiyo kuna kitu kiliongezeka dy dx. E p y h x ndio ilikuwa kama hii, na q h x huku mwishoni ilikuwa x square ikaongezeka hii ikaleta hii x power 3, ndio kama hiki hapa. Sawa, kwa sababu umeambiwa h of x ni function ya x. Kwa hapa sasa mimi ninaweza nikacheza mchezo wangu kwamba na nitaingia step hii sasa, kwa sababu nishatengeneza hii equation, nitaingiza step hii. Hii step inasemaje? Inasema d dx ya nitachukua h of x, sawa, kwamba hapa ali keep constant h of x ni kama hapa mimi nilivyoandika ali keep constant x square, sawa, aka differentiate y, aka differentiate y, hii y ndo hapa ali keep constant h of x aka differentiate y, si ndio? Kwamba tuna assume kwamba baada ya mfano tulivyozidisha x, hii ikawa exact, kwamba baada ya kuzidisha x hii ikawa exact, ndio maana iliweza kutoa haya majibu. Kwa hiyo tuna assume hadi hapa, sawa, kwamba hii ni exact, this is exact. Kama ni exact, ina maana tukidifferentiate hii itatoa haya majibu. Sasa tuidifferentiate hapa itatoa h of x dy dx plus, to keep constant y, to differentiate h itakuwa h prime x. Unaona? H prime x. Kwa hiyo na hii tutasema hii ni equation number 3. Equation number 3, ili jibu hili maana yake ni sawa kabisa na jibu la equation number 2 upande wa kushoto. Huu hapa. Umeona? Upande huu mpaka hapa. Ndio maana yake kwamba kama tumesema ali keep constant h of x I differentiate y, maana yake dy dx. Sawa? Sasa ukiingizia hapa kama kule, kama huku kwenye mambo ya x square, kwamba ukiingizia inatakiwa ikupe jibu hili, kwa sababu umeshasema wewe this is exact, na hatuja assume kwamba hii ni exact. Hii ni kweli exact, kwamba mwanzoni ile equation ya mwanzo ile kabla ya kuzidishiwa hx ilikuwa not exact. Tuliassume kwamba not exact, yani hii tuliassume kwamba this is not exact. Umeona? Ehe, tuliassume kwamba hii ni sawa tu na hii, kwamba x dy dx plus 2y is equal to x, kwamba haikuwa exact. Kwa hiyo ilihitaji izidishiwe factor fulani ndio iwe exact. Kwa baada ya kuzidishiwa ile factor sasa imekuwa exact stage hii hapa. Baada ya kuwa exact sasa tukaifungua hapa hapa kwamba h of x dy dx plus y times h prime x. Sasa mimi nita compare equation 3 na equation 2. Kwa nini na compare equation 3 na equation 2? Kwa sababu hapa ndo palikuwa pana exactness ya hii equation. Ndio maana tunaweza tukazicompare na sio sehemu nyingine, kwamba hii ni sawa na hii. Kwa hiyo by comparing, kwamba na compare, by comparing nitasema kwamba h of x dy dx ya juu, by comparing hapa equation 2 and equation 3, yani equation hii na hii, nita compare huu upande wa kushoto. H of x dy dx plus py h of x, py h of x is equal to, ili bidi niisogeze nyuma kidogo ili niweze kucompare vizuri. Kwa hiyo nitasema ni h of x dy dx plus py h of x sawa sawa na h of x Ya equation 3, dy dx plus y h prime x. Yeah. Sasa umeona huku tuna h of x ina vanish na huku ina vanish, na maana tumecompare dy dx ina vanish na huku ina vanish, imebaki nini? Y pia ina vanish, hapa pana plus na penye ina vanish y, imebaki p h of x, h of x is equal to h prime x, ndicho ambacho kimebaki. Kwa hiyo imebaki p h of x, h prime of x. Hii nitaipeleka kule, kwa hiyo itakuwa ni p is equal to h prime of x over h of x. Sasa kwa mazingira haya inaonekana kuna denominator, kuna numerator. Hii maana yake amedifferentiate hii ndo amepata hii. Hiyo ndo maana yake. Kwa ni kitu gani ambacho ukidifferentiate ya chini unapata cha juu? Hiyo ni ln. Kwa hiyo ina maana to integrate with respect to dx, na hapa to integrate tena with respect na dx naingizia. Kwa hiyo itakuwa ni integral ya p dx, integrate hapa unapata ln ya h of x, ndio unayoipata hapo. Kwa hiyo unapata ln ya h of x. Kama umepata ln p dx is equal to ln of h of x, maana yake tunaweza tukaijua h of x ni nini. Kwa hiyo tuitafute hiyo h of x ambayo ndio integrating factor ambayo sisi tunaitaka. Kwa hiyo tunasema integral ya p dx sawa sawa na ln ya h of x. Lakini mimi najua kwamba hii naweza nikaigeuza nikasema ln ya h of x is equal to integral ya p dx. Kwa nini nimeigeuza hivyo? Kwa sababu na make subject h of x. Ln ni sawa sawa na log ya h of x base e sawa sawa na integral ya p dx. Hapa nitatafuta exponential, nitaiweka katika exponential form, kwa hiyo itakuwa h of x sawa sawa na e integral ya p dx. Kwa nini hatuwezi tuka integrate p tangia huku? Kwa sababu tumeambiwa p ni function of x au ni constant. Angesema tu ni constant tungeivuta nje, tungeintegrate dx. Lakini umeambiwa p ni function of x au constant. Haya, p mfano hapa imekuwa x square. Utaweza kuitoa nje? Huwezi, utabidi uintegrate. Kwa kiusalama tu tunaiacha hivyo hivyo hapo hapo bila kuintegrate. Kwa hiyo itatutengenezea h of x ni hii hapa. Kumbuka h of x ni integrating factor. Integrating factor sana e integral ya p dx. Kwa hiyo kwa ujumla ili kupata integrating factor ya kuzidishia kwenye swali lako ili ulifanye bila shida yoyote, unabidi utumie equation hii hapa, kwamba ile x ukitumia kanuni hii utaipata ile x. Ukitumia kanuni hii. Sasa twende tuone tunaitumiaje kupata zile x nini za kuzidishia upande mmoja. Kwa hiyo nitaandika hapa example, tuingie example 5. Sasa hili swali tulikuwa tumesha lisolve example 5 kwamba solve the differential equation x squared y dx plus 2xy is equal to cos x. Sasa tunataka tutumie integrating factor kulisolve. Kwa nitaandika solution, nitaandika given. Nitasema x square dy dx plus 2xy sawa na cos x. Nitakachokifanya itabidi niweke hii katika mfumo wa dy dx plus py is equal to q ili niweze kupata p, niingize hapa nitafute integrating factor. Kwa hiyo ndicho kitakachofuata hapa. Kwa hiyo itakuwa kwamba ni x square itakuwa ni dy dx plus 2xy over x square sawa sawa na cos ya x over x square, kwa sababu nimegawanya. Kwa by comparing, nita compare by comparing kwamba dy dx plus Py is equal to q. Y hii hapa ndo hii. P itakuwa ni nini? P inaonekana kabisa hii x moja hii itakufa, itabaki hapa moja. Kwa hiyo itakuwa ni 2 over x. Kwa hiyo inaonekana pale p ni 2 over x. Hiyo ndo p. Dy dx ipo, q iko kule. Kwa hiyo nitasema from nini? Integrating factor inasema e integral ya p dx ambayo sawa na nini? E integral p ni 2 over x alafu dx. Mbili ni constant, utaitoa nje kwamba itakuwa ni e integral 2 integral ya dx over x ambayo itakuwa ni e 2 ln ya x. Sasa hii ni sawa na nini? Hii ni sawa na kusema ln ya x square, na tunajua kwamba e ln ya x square ni sawa na x square. Yeah. Sasa hii imepatikanaje? Nitakwambia hapa. Nitakwambia kwamba imepatikanaje hiyo ln ya x. Cha kwanza tuna e ln ya x square. Sasa hapa tumepata kwamba e ln of x square sawa na x square. Nataka nikwambie e imepatikanaje. Sasa tumesema e ln ya x square sawa na x square, e imepatikanaje? Sasa wewe unachotakiwa unasema let, naichukua hii y sawa sawa na e ln of x square, yote unaiita y. Sasa apply ln ln both sides, itakuwa ln ya y sawa sawa na ln ya e ln ya x square. Hapa inakuwa ni ln ya y sawa sawa. Hii kwa sababu ni logarithm afu hii ni nani exponent, itarudi nyuma, itakuwa ni ln ya x square times ln ya e, kwamba hii yote imekuja hapa. Alafu ln ya e. Ln ya e ni moja, kwa hiyo itakuwa ln ya y sawa na ln ya x square times moja. Kwa hiyo itakuwa ln ln itaisha, itakuwa y sawa na x square. Kwa hiyo umeona kwamba y sawa na x square, kwa hiyo e ni sawa na x square, kwamba e ln x square ni sawa tu na x square, ndio hii hapa iliyopatikana. Kwa hiyo kuanzia leo ujue kwamba iko hivyo. Kwa hiyo utakuwa huna haja ya kufikiria mara mbili mbili kwamba nini unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo swali letu tutakuwa tumepata x square ndio ya kuizidishia hapa pembeni. Kwa hiyo itakuwa hivi, dy dx kama integrating factor ndio hii, dy dx plus 2y over x is equal to cos x over x square. Kwa hiyo nitazidisha hapa na x square, itakuwa dy dx plus 2yx bracket is equal to cos x over x square times x square. Kwa hiyo hii itaingia hapa na hii itaingia huku. Ngoja tufute huku. Kwa hiyo itakuwa x square dy dx plus 2y over x is equal to cos of x over x square times x square. Hizi zitavanish. Kwa hapo itakuwa ni x square dy dx plus hapo itakuwa ni 2xy is equal to cos of x, kwamba 2xy is equal to cos of x. Sasa hapa hii tunasema kwamba ni exact kwa sababu tumeisha tumia differential equation, yani integrating factor. Kwa this is exact. Tumestate. Kwa hiyo d dx itakuwa ni x square y. Kwa hiyo hatuna hata haja ya kucheki, kudouble check kwamba je ni sawa, kwa sababu tunaiamini integrating factor yetu is equal to cos of x, kwa sababu ile ni general formula. Kwa hiyo itakuwa ni dx square y sasa na cos of x dx. Integral integral hapa itatoa x square y sasa na sin of x plus c. Kwa hiyo y sasa na sin of x plus c Over x square. Kwa hii uzuri tulishaifanya, kwa hiyo jibu letu ni lile lile kwamba where c is a constant. Kwa hiyo tunaendelea na example 6, bado tupo kwenye integrating factor. Kwa hiyo nitasema solution given kwamba dy dx plus 2y is equal to e power x. Hii ukiangalia kabisa kwamba hapa ilibidi ili hapa keep constant labda x, no, hata x yenyewe ionekana, ame differentiate y, alicho keep constant akionekana, alafu huku kuna mbili. Kwa hiyo hii moja kwa moja hii this is inexact, this is inexact, kwamba is not exact. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? To compare, comparing from dy dx plus py is equal to q. P ni nini pale? Itakuwa p is equal to 2. Ehe, ili tutumie integrating factor. From integrating factor inasema e integral ya p dx is equal to e integral 2 dx. Hapo ni sawa na e 2x. Yeah, 2 itatoka nje, utaintegrate itatoa x. Kwa hiyo integrating factor yetu ni e2x. Hii ndio tutakayoitumia kuzidishia. Kwa hiyo itakuwa ni e2x times dy dx plus 2y is equal to ex times e2x, kwamba tumeizidisha both sides. Kwa hiyo itakuwa e2x bracket dy dx plus 2y, hapa ni ex times e2x, kwamba hii tukizidisha e2x dy dx plus 2e2x y inakuwa sawasawa na e3x. Tutasema this is exact now. This is exact, kwamba tulivyozidishia hii factor imekuwa exact. Nini kinachofuata? Kinachofuata hapa tutasema kwa sababu ni exact itakuwa ni d dx ya e2x y sawasawa na e3x. Hatuna hata haja ya kuhakikisha kwa sababu tunaiamini integrating factor yetu. Kwa hiyo itakuwa ni d e2x y sawasawa na e3x dx. Kwa hiyo nitaweka integral, itakuwa ni e2x y sawasawa na e3x over 3 plus c. Kwa hiyo itakuwa y sawasawa na e, utaigawanya hapa na kule. Hapo ukigawanya itakuwa e3x kutoa 2x ita over 3, alafu hapa itakuwa ni ce negative 2x. E negative 2x na hapa ipo, eh? Kwa hiyo itakuwa jibu lako la mwisho y sawa na e x over 3 plus c e negative 2x, where c is a constant. Sawa. Example 7, bado tupo kwenye integrating factor. Solve the differential equation sin x dy dx plus y sawa sin square x. Ndasema solution given. Tumepewa nini? Tumepewa sin of x dy dx plus y is equal to sin square of x. Hapa nini kinachotakiwa tufanye? Inabidi tu compare na ile dy dx plus py is equal to q. Kwa hiyo ondoa hii. Kwa hiyo itakuwa dy dx plus y over sin of x sawa sawa na sin square of x over sin of x. Nimeigawanya hii hapa na hapa mpaka kule. Kwa hiyo inakuwa ni dy dx plus hapa inakuwa 1 over sin of x y is equal to sin square. Hapa itapungua, itakuwa sin of x kwa sababu hii imekatika, inampunguza mmoja pale, huyu anaondoka huyu. Kwa hiyo nitasema comparing from tuna compare from dy dx plus py is equal to q. P yetu itakuwa 1 over sin ya x, y ndo hii hapa y, na hapa y, hapa pana y, q ndo hii huko. Kwa hiyo nitasema kwamba p is equal to 1 over sin ya x. Kwa hiyo nitasema from nini? Kumbuka hii 1 over sin ya x ni sawa sawa na Na hebu ngoja, 1 over sin ya x ni sawa sawa na cos sec ya x. Yeah, 1 over sin x sawa cos sec x. Nasema from integrating factor inasema e integral ya p dx. P dx ni nini? Kwa hiyo nitasema integrating factor is equal to e integral p yetu ni cos sec ya x dx. Sasa hapa kuna utata kidogo. Ehe, inabidi kwanza hii hapa wewe uijue direct, yani kwamba ukiwa unafika hapa tu unaingiza hii ni sawa sawa na kitu gani. Mimi jibu la hapa ninalijua, lakini ngoja kwanza ni kuonyeshe kwamba ili jibu unalipateje. Kwa mfano hapa naweza kusema moja kwa moja, tukisema tutoke e itakuwa ln ya cosec ya x minus cot ya x. Ukisha integrate itakuletea hili. Hilo jibu limepatikanaje? Hilo jibu limepatikana kama ifuatavyo. Nikurudishe tu kwenye integration uliosoma form 5 kwamba integral ya cosec ya x dx. Utakachokifanya hapa, hii utaizidisha. Utaizidishaje? Hii utasema hii sawa sawa na integral ya cosec ya x times cosec ya x kutoa cot ya x dx, utaigawanya na hii cosec ya x ku minus cot ya x. Sasa nini wewe utakachokifanya hapo? Utakachokifanya utaileti kama ni u, tutasema let u sawa na cosec ya x minus cot ya x. Kwa nini naileti? Mimi ninachoamini kwamba nikidifferentiate hii jibu litakuwa hili. Kwa nini niamini hivyo? Kwa nini nimeamini hivyo? Kwa sababu ya jibu langu nililolipata. Jibu langu nimepata ni ln. Ln maana yake ulidifferentiate hiki alafu kuna jibu ukalipata juu. Kwa umeona ln ya cosec ya x, ln ya cosec ya x minus cot ya x, kwamba tukidifferentiate hii ndio tunapata ili hapa jibu la juu. Ndio maana hapa kuna ln. Kwa hiyo nimeweka numerator na denominator makusudi kwamba nikidifferentiate cha chini nitapata cha juu. Ndio maana hapa naileti u sasa na cosec ya x minus cot ya x ili ni differentiate with respect to x, kwa sababu hapa nina x nitai differentiate with respect to x. Kwa hiyo itakuwa ni du dx sawa sawa na differentiate hii. Nikidifferentiate hii napata minus cosec ya x cot ya x minus, hapa napata ni negative cosec ya x square, cosec square x ndio nitakayoipata, minus na minus plus, kwa hiyo itakuwa ni cosec square x minus cosec x cot x. Sasa hii cosec x na hapa ipo ni constant, nitaitoa nje, ni common. Cosec ya x nitaitoa nje, itakuwa ni cosec ya x minus cot ya x. Kwa hapa itakuwa ni du dx. Sasa nadhani unaanza kuona kwamba ni cosec ya x minus bracket cosec ya x bracket cosec ya x minus cot ya x. Ndio hiki kitu hapa, cosec ya x minus cot ya x mpaka hapa. Kinachomisi tu huku pembeni nini? Ni dx ambayo ndo hii, iingize hapa. Ukiingiza hapa hii dx yote hii itakuwa du sasa na cosec ya x bracket cosec x minus cot ya x. Hiyo ndo du. Kwa hapa hii yote itakuwa replaced by du. Du. Alafu hapa chini patakuwa na nini? Hii tumeita ni u, hii itakuwa u. Nipe jibu la hapa ni ln ya u. U yetu ni nini? U si hapa. Ln itakuwa ln ya cosec ya x minus cot ya x. Ndio hii hapa. Kwa hiyo hivi vitu inabidi uvijue, vikae kichwani, sio tena kwenye mtihani unaanza tena kukisolve tena hiki kitu, unapoteza muda. Ni vitu ambavyo vinabidi vikae kichwani. Likewise na ukikutana na integral ya sec ya x. Integral ya sec ya x itakuwaje? Tufute hii ambayo tumeishaelekezana. Integral ya sec ya x. Mfano umeambiwa integrate sec x dx. Wewe utakachokifanya ni vile vile kama mwanzo kwamba integral ya sec ya x dx, Hii jibu lake kwanza, hii mimi nalijua kwamba ni ln ya sec ya x plus tan ya x, ndio jibu lake. Kwa hiyo wewe utakachokifanya hapa utaitengeneza hii chini hapa, utaitengeneza hapa mbele, utaizidisha na sec ya x plus tan ya x, alafu hapa chini pia utazidisha sec ya x plus tan ya x dx, ndio ile imekaa kama ilivyo mwanzo, kama ilivyo hapa. Hii ikikatika na hii katika, tunarudi hapa hapa juu. Kwa hiyo utakachokifanya utaleti hii hapa, utasema let u sawa sawa na sec ya x plus tan ya x. Kwa hiyo hii sawa sawa na nini? Itakuwa ni du dx. Differentiate hii itakuwa ni sec ya x tan ya x plus, ukidifferentiate tan ya x itakuwa sec square x. Sec square x huku kuna sec x, kuna sec x, ni common. Kwa hiyo utaitoa nje, itakuwa ni sec ya x tan ya x plus sec ya x. Kwa hiyo umeona sec ya x bracket tan ya x plus sec ya x ndio hiki kitu ambacho kipo hapa juu. Sec ya x, sec ya x plus tan ya x. Kwa kule utapeleka dx, kwa hiyo itakuwa du sana sec ya x tan ya x plus sec ya x, alafu huku nje itakuwa dx. Sasa hii du ni sec ya x bracket tan ya x plus sec x dx, ndio hii hapa. Kwa hiyo yote itabadilika kwa integral ya du over sec ya x tan ya x, imesema ni u. Kwa hiyo hii itakuwa sana ln ya u. U ni nini? U ni hii hapa. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia jibu ya integral ya sec x dx ni ln ya sec ya x plus tan ya x. Hivyo vitu inabidi vikae kichwani. Mimi nafuta, nilikuwa nakuelekeza tu ili siku nyingine tukikutana nayo hakuna kuulizana. Nitakurifaa tu huku kwenye differential equation. Kwa hiyo naendelea na swali kwamba haya, mwanzo tulisema kwamba hii ln ya x square sasa na x square. Kumbe kitu ambacho kitakuwa mbele ya ln ndio kitu kitachokuwa hapo hapa. Good. Kwa hiyo hapa ipo nini? Iko cos sec ya x minus cot ya x. Kwa hiyo hii tap tunaachana nayo, tunachukua hii hapa, ndio hii hapa. Kwa hiyo integrating factor yetu, integrating factor yetu ndefu kweli. Kwa hiyo cos sec ya x minus cot ya x ndio integrating factor yetu. Au kwa maneno mengine hii ni 1 over sin. Kwa hiyo hii ndio tutakayoingizia kwenye equation ya swali letu. Wapi pale? Tutaingizia hapa. Kwa hiyo nitasema hivi, nitaingiza kwamba ni cos sec ya x minus cot ya x times dy. Hapa inabidi niweke vizuri, nitasema times dy dx, dy dx plus 1 over sin of x y bracket. Sasa hii niifungie tu bracket yote kwa pamoja ili nikiingiza nimeingiza sawa sawa na sin of x, kwa sababu space hainitoshi, kwamba nimeweka cos sec of x minus cot x dy dx plus 1 over sin x y sawa sawa na sin of x. Hii nitaingiza ndani sasa. Angalia ninavyoingiza ndani, itakuwa hii itakaa na huyu, itakuwa ni cos sec ya x minus cot ya x, hii itakuwa dy dx plus hii inaingia hapa. Haya, huyu anaingia hapa ni sin, huyu na huyu ni sin. Kwa hiyo hii ni 1 over sin, kumbuka 1 over sin, 1 over sin inakuwa ni 1 over sin square x, si ndio? 1 over sin square x y. Huyu na huyu hamna, sina haja ya kumfungua sana kwa sababu sitomtumia. Kwa hiyo nitakachokifanya nitamkopi kama alivyo tu, nitamkopi kwamba huyu akiingia na pale itakuwa ni y over sin of x. Hapa nitamweka kama yeye kwamba ni cos sec x minus cot x. Umeona? Huku sasa ndo nikiingizia ndo itapendeza. Huyu ni 1 over sin, atakutana na sin ya x, atakatika. Kwa sababu yani itakuwa 1 over sin ya x times sin ya x. Hii na hii itatengeneza moja. Kwa hiyo hapa ni moja minus, tunakuja huyu na huyu. Kumbuka hapa ni Cot ni cos ya x over sin of x inazidishwa na sin of x. Sin itakatika, tabaki cos, itakuwa minus cos of x. Yeah. Cot ni cos over sin kwa sababu ni kinyume cha tan. Huyu ataingia atamkata, atabaki huyu kwamba ni cos x. Kwa hiyo pale itakuwa ni moja minus cos of x. Kwa hiyo hapa nitafuta ili tuendelee na swali letu. Sasa hadi hapa hii equation, kwa sababu tumeingizia integrating factor, tunasema this is exact. This is exact. Kama equation ni exact, kwa hiyo tunasema d over dx ya nini? Ya cosec ya x, kwa sababu hapa inaonekana ame keep constant cosec ya x minus cot ya x, aka ali keep constant. Hebu ngoja hii hapa tuweke bracket vizuri. Ali keep constant hii hapa, aka differentiate y. Kwa hiyo hii tunaiwekea bracket kwamba cosec ya x minus cot ya x aka differentiate y. Hii ni sawa sawa, sina haja ya kuhangaika na hapa kwa sababu naiamini integrating factor yangu. Sawa sawa na 1 minus cos of x. Kwa hiyo hii nitaizidisha kila upande kwamba d ya cos sec of x minus cot of x y sawa sawa na 1 minus cos of x dx. Yeah, kwa hiyo nitaweka integral, nitaweka integral. Kwa hiyo hapa hii nikiintegrate yote itatoka, itakuwa cos sec ya x minus cot ya x y sawa sawa na hapa nitafungua, itakuwa integral ya dx minus integral ya cos of x dx. Sasa kama hivyo ndivyo itakuwa ni cos sec of x minus cot of x. Unaona bwana, y sawa sawa na hapa itakuwa ni x minus. Tunajiuliza ili alipopata cos of x a differentiate nini? A differentiate sin. Kwa hiyo ilikuwa ni sin of x plus c. Kwa hiyo hapo ili to make y subject itakuwa y sawa sawa na x minus sin of x plus c over cos sec of x minus cot of x, yeah, cos sec of x minus cot of x, where c is a constant. Tunaingia example 8, solve the differential equation dy dx plus 2y cot x is equal to cos square x. Basi nitasema solution given, nimepewa nini? Nilichopewa mimi hapa ni dy dx plus 2y cot x is equal to cos square x. Kwa hiyo hapa nitaitengeneza hii ili ni compare na ile dy dx plus py is equal to q. Kwa hiyo itakuwa dy dx plus hii itakuwa ni 2 cot x, y nitaitoa nje, itakuwa sawa sawa na cos square x. Kwa hiyo itakuwa ni dy dx plus py is equal to q. Nita comparing, una compare p ni nini hapo? Itakuwa p is equal to 2 cot x. 2 cot x ni sawa na kusema p is equal to 2 cos x over sin of x. Hii ndo maana yake. Sasa hii p nitaipeleka kwenye integrating factor, nitasema from integrating factor inasemaje? Inasema e integral ya p dx, kwamba e integral p ni nini? P tunayo pale ni 2 cot x dx. Yeah, kwa hiyo itakuwa integrating factor sawa sawa na e mbili itatoka nje, itakuwa ni integral ya cot x. Cot x tumesema ni sawa sawa na cos x over sin of x dx. Kwa e 2. Ukidifferentiate sin x unapata cos x. Kwa hiyo ni ln ya absolute sin of x, hiyo 2 ln sin of x. Kwa nini iko hivi ina absolute? Kwa sababu hatutaki angle itakayotoka hapa iwe negative, kwa sababu hatuna natural logarithm ya negative. Kwa hiyo itakuwa ni e ln ya sin square x. Hii hapa mbili itakuja hapa itakuwa square. Kwa hiyo e na e tunajua kwamba e ln ya kitu chochote ni sawa na hiki kitu. Kwa hiyo itakuwa ni sin square of x. Kwa hiyo integrating factor yetu ni sin square of x. Umeona uzuri wa integrating factor, inakuambia nini cha kuzidishia. Kwa mfano, mtu usingeweza kufikiria kwamba natakiwa kuzidisha kwa sin square ya x. Usingeweza. Kwa hiyo sasa hii sin square of x tunakuja tunaizidishia hapa kwenye dy dx. Kwa hiyo itakuwa nitasema dy dx, nitasema hivi, nitakuonyesha ambapo tunapoizidishia kwamba dy dx plus 2 cot of x sawa sawa na cos square of x. Yeah. Kwa hiyo hii hapa ndo yote tutaizidisha na sin square of x. Hii izidishe, kwa hiyo itakuwa ni sin square of x dy dx plus hii ni sawa sawa na 2. Hii ni sin square. Kumbuka hapa, hii hapa naibadilisha kwa kukusaidia tu, lakini inabidi ufikirie kichwani, unaibadilishia kichwani kwamba ni cos of x over sin of x. Hii cot. Kwa hiyo hii ikiingia itampunguza huyu. Sawa, atakuwa ni sin x. Kwa hiyo itakuwa ni 2 cos x sin of x. Sawa, umeshaibadilisha kichwani, unairudisha ikiwa huko huko kichwani kwamba hii ilikuwa ni cot x. Kwa sababu ukiwa kwenye mtihani huwezi ukakata ukaweza ukafuta. Kwa hiyo hivi unavibadilishia kichwani kwamba inakuwa hivi cos x sin x. Sawa sawa. Hii ni sawa na nini? Cos square x hii hapa na yenyewe unaibadilishia kichwani kwamba hii ni sawa sana 1 over sin square x, kwamba huyu akiingia analeta moja, lakini unairudisha tena huko huko kichwani kwamba ni cos square x. Cos square x. Kwa hiyo inaleta moja. Kwa hiyo hii hadi hapa ni this is exact. This is exact. Kwamba kama hii ni exact itakuwa ni d over dx ya nini? Ya sin square of x y sawa sawa na moja. Huna haja ya kufikiria hii tena kwa sababu unaiamini integrating factor yako. Kwa hiyo itakuwa ni d ya sin square x y sawa sawa na dx hapa bracket. Kwa hiyo itakuwa integral integral. Kwa hiyo itakuwa ni sin square x y is equal to x plus c. Hii sawa na nini? Hii itakuwa ni sawa na ey itakuwa hapa, itakuwa x plus c over sin square x. Hapa nitasema where c is a constant.